Usalama barabarani mkoa huu wa Arusha. Nimekuja baada ya kusikia kilio chenu, nimekuja kusikiliza. Naomba watu wawili watuambie shida ni nini, ili tujue tunaitatuaje, muweze kuingia kazini, mfanye kazi, watoto wapate chakula, si ndio?
Ndio.
Maana mnavyogombana hivi, mnavyofanya mgomo haisaidii.
Inakuwa isaidii.
Familia inawasubiri nyumbani, si ndio?
Kweli mwaza.
Natakiwa tukae, tuongee, tutatue mgogoro, maisha yaendelee.
Ndio mwaza.
Ndio eh?
Ndio.
Ndio maana nimekuja mama yenu kuwasikiliza. Sawa eh? Kwa hiyo basi nipate watu wawili watuambie tatizo ni nini. Ehe.
Ongeza sauti, ongea kwa sauti.
Sisi tuna hoja zetu tatu. Kwa jina naitwa Jafari Shabani Saki, dereva Aisi. Sisi tuna hoja zetu ni tatu. Hoja ya kwanza, tunaomba LATRA watutolee madeni kwa sababu kuna madeni walituandikia bila si kutambua.
Madeni au faini?
Faini ambao walituandikia bila si kutambua.
Ehe.
Maana unakuta gari inadaiwa hatujui. Na mtu unakuta labda abiria au mtu mwingine tofauti, labda dereva mwenzangu na bifu naye anachukua namba ya gari anapiga picha, anasema labda nimepandia Ngulela mpaka Kilombero imetozwa 1000. LATRA anaandika bila kunitafuta mimi ambao ni mhusika ambao nimemchaji huyo mtu kutoa hukumu ya na yeye anafanya hukumu anaandikia 250 bila kutambua mimi. Hoja ya kwanza hiyo ambao tunaomba hiyo hoja ya kwanza watusaidie kufuta kwanza hiyo madeni. Maana tajiri hataki kuelewa kwamba hiyo ni jambo la tajiri, anasema dereva ni wewe, ni la kwako, la kwako, la kwako. La pili sasa kuna ile ambayo la nauli. Nauli ni changamoto kweli. Kuna abiria kweli, sisi kweli kwa uhalisia wengine tunabeba kwa 600, 700. Kuna wengine wana wenye roho ya binadamu wanatoa 1000 wala haulizi chenchi wala hana shida yoyote. Hana shida yoyote. Ni hoja ya pili. Hoja ya tatu, kama hiyo itashindikana LATRA kufanya maamuzi, serikali basi itusaidie kushusha hata bei ya mafuta. Sisi tuko tayari kubeba hata nauli 500, lakini mafuta yashuke chini. Mimi ndio hoja zangu ni kama hizo tatu.
Jamani, hoja si ndio hizo hizo wote?
Ndio hizo zote maza.
Maana tu
Hamna hoja nyingine.
Kuna wakujazie hapa.
Zingine zilizokaza.
Hoja hapa hajazie.
Moja
tunaomba sawa.
Tofauti.
Kuna nyingine mama.
Ni tofauti na hizi.
Kuna nyingine iko hivi. Unakuta kuna abiria
Jitambulishe kwanza.
Anza jina.
naitwa James Shabani.
James nani?
Kuna hoja nyingine. Kuna abiria wanaoenda kwenye maombi labda kwa Onesimo kule Njiro, kuna wanaoenda Kisongo. Ukitoa hapa abiria ukiwapeleka kule kukamatwa na LATRA wanakuandikia faini, wanakuambia umekiuka ruti. Wakati wa abiria ni wengi, zile gari zilizoko kule zikizi haikutosheleza abiria.
Utaratibu ukoje ukihama ruti? Kuna utaratibu eh.
Ukiama ruti, sisi tumeambiwa tutoe tu huduma tuwapeleke watu, sababu watu wamekuwa ni wengi, magari hawatoshelei kwenye zile gari zinazotumia ruti.
Nani aliwaambia muende bila utaratibu?
Wao wenyewe wanasema gari zenu zinatakiwa ziishie Kilombero, huku msije. Kwa hiyo unaandikiwa 250,000 faini.
Sawa. Sasa jamani, tumewasikiliza na siku zote kama mna hoja kama hizi, si mna viongozi na viongozi si wapo, kwa nini msiwaone
Ndio, ndio,
Viongozi hawatendeki maza.
viongozi? Basi pamoja na mimi nimefika hapa, lakini nimekuja basi pamoja na mimi nimefika hapa, lakini nimekuja na afisa mfawidhi wa LATRA,
ndio, ndio,
LATRA.
ndio,
naye atajibu hizi hoja zenu ili tuone tunazitatua vipi maisha ya sawa eh?
yaendelee. Ni kweli mama.
Lakini mama, kuhusu viongozi, viongozi wana changamoto moja.
Kuja kwanza tujibu ili tutatue ili maisha mengine yaendelee.
Ngoja kwanza.
Sawa sawa.
Mkae na viongozi,
Ngoja tatuliwe kwanza.
Kweli,
mfike katika viongozi, tutatue kero nyingine zitakazojitokeza, sawa eh? Maana muda unaenda, watoto wanataka chakula kule nyumbani.
ni kweli mheshimiwa.
Jamani, habari za asubuhi.
Salama mheshimiwa.
Awi, tuko pamoja. Namba moja, tukatafute ugali, si ndivyo? Hiyo ndio ambacho tunakitamani.
Kikubwa hicho.
Na ili sasa hivi kama nimewaelewa hapa, mnatamani tupate viongozi tuongee nao, wengine wakiwa wanaendelea kutoa huduma, si ndio bora zaidi?
Ndio kweli.
Sasa ni kiongozi gani wale ambao kule mna wasiwasi nao, ni nani ambaye mnaweza mkampa mwakilishi tuongee naye? Tupate mwakilishi kwenu mmoja hapa ili aungane na wale. Huo ndio Tolwe. Wewe sasa tuondoka pamoja, utanipa na namba yako ya simu. Wewe utakuwa mwakilishi, si ndivyo? Lakini sasa hivi ambacho tumefanya ili tuweze kutatua, maafisa wetu wale ambao wako barabarani wamerudi ofisini ili twende tukalitatue hili, nyinyi mfanye kazi kwa amani, si ndio ambacho tunakitaka? Sasa hivi hapa mimi nimewaondoa warudi ofisini, sisi twendeni barabarani tukafanye kazi. Hizi kesi zenu mlizozifikisha, tukipata mmoja anatosha au tupate mwingine?
Mmoja tu. Huyo kwa nini asiwepo na huyu? Huyu hapa. Huyo aliyeongea huyu. Sasa nawapa na namba yangu hapa. Tukitoka hapa tuje ofisini tuongee. Nataka niongee na nyinyi kabla ya viongozi wengine, si hamna imani nao, ili tushauriane tuone tunafanyaje. Kwa sasa hivi naombeni watu wetu warudi barabarani, huduma iendelee, sawa? Katika haya ambayo mmewasilisha, twende tukayajadili nyinyi wawili, tuone tunafanyaje, halafu ndio nitawaita na viongozi wenu wale mliowachagua. Ikibidi nyinyi ndio mwakilishi wa njia hii. Awi.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.